Kitu ingine yenye najua walitudanganya ni kutuambia time waits for no man.
Ati.
Nikuulize saa hii ni saa ngapi? Si ni saa 8?
Saa hii ni saa 8.
Saa hii ni saa 8 lakini juu ni wewe, acha tukufanyie saa 7:30.
Saa hii ni saa 7:30.
Hiyo ni politics.
Haya.
Hiyo ni siasa.
5 jioni si inatungoja.
Inatungoja.
Walai.
Inatungoja.
Kwani inaweza change?
Hiyo ina make sense.
Ikuwe time nyingine.
Sasa hizo ndio vitu za kuandika.
Eh.
Kitu kama hiyo unaandika. Hiyo ni pure Solomon. Pure wisdom.
Hiyo ni
Andika hiyo, andika. Make sure unaiandika ndio itakusaidia.
Wacha pia mimi sasa hii ni kitu imenisumbua forever. Mwenye alitengeneza saa ya kwanza. Alitengeneza vizuri, alafu ikaanza kusonga. Saa ngapi?
Tunaona alikuwa na waste time yetu. Nikutuwestia time hiyo.
Ilikuwa saa ngapi?
Alijua aje?
Juu kabla itengenezwe. Hiyo saa yote ilikuwa saa ngapi?
Na alijua aje ni saa ngapi?
Na alijua aje ni saa ngapi? Eh?
Alafu watuambie siku ni 24 hours, walijua aje?
Na unaweza pata ndio sababu sasa kama saa hii si tuko 2025, Ethiopia wako 2017.
Hawezi.
Juu wanatumia saa tofauti.
Tofauti.
Saa yao sasa unaweza pata ilichukua muda zaidi kutengeneza.
Kutengeneza. Wow.
Na mbona?
Amesoma.
Na mbona timekeeper wa shule akaangi na hiyo saa hadi nyumbani na anaitwa keeper? Mbona aendangi na nyumbani?
Wa.
Umse ni timekeeper.
Eh.
Umse ni timekeeper.
Unaona hapa kuna
Noma.
Unaitwa timekeeper, unapigia wengine kengele. Lakini ukitoka shule unaacha kukeep time shule.
Lakini pia shetani anaweza kuwa alikuwaga na watch.
Eh.
Juu hata jina yake iko na saa.
Aje.
Satan.
Saa ta
Andika, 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 andika hapo.
Juu mtu akichomeka huko hell sana, huwa anakwambia Satan.
Sat.
Unageuzwa unachomeka hiyo side nyingine.
Hiyo ni mambo ya planet.
Akili mu.
Professor.
Ndio maana shetani huwa ana planet.
Professor.
Anaipanga kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Solar system. Solar system. Hiyo point ni moto.
Unanielewa mpaka hapo?
So,
Lazima ufikirie vizuri.
Lazima hii ndio hii ndio hii ndio hii ndio hii ndio hii.
Tupe.
Unaona wasanii kama Bahati na Bien wenye wako na sauti nyororo. Unajua ni kwa nini hawezi ingia kwa jeshi?
Ah, ah.
Juu huko kuna army base. Na hawana.
Hawana army base.
Usituache mkoro. Usituache, usituache.
Ndio hiyo.
Pure wisdom.
Ingine.
Wewe ni brother Solomon.
Ndio hiyo. Andika hii, andika, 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 andika.
Hayo andika hiyo bwana, kwa chap chap.
Kabisa.
Mbona mboga zote ni za green na hakuna karasi zingine cabbage?
Cabbage.
Fungua hoteli.
Mkoro usituache. Usituache, usituache.
Nimeenda.
Usituache baba, usituache.
Ya mwisho.
Sawa.
Please, share your wisdom.
Ya mwisho. Dem ana complain ameachwa na mapenzi na jina yake ni Lavenda.
Aje sasa.
Love enda.
Naenda kuoa. Naenda kuoa.
Mokoro ya mwisho basi. Ya mwisho.
Mi wacha niende. Sawa, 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 sawa.
Eh.
Sawa.
Kabisa.
Ya mwisho basi.
The last one.
Nyinyi wote mko kwa mkutano na mmekaa chini.
Yes.
Mbona mwenyekiti ni mmoja?
We, lipe, toeni pesa. Toeni pesa bwana. Mtoe pesa yenye mnatoa tulipe huyu jamaa bwana. Hey, we, Mokoro.
Acha nigawie ingine.
Andika hii. Andika.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Andika, andika. Kwa Biblia kila mtu alikuwa na jina moja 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 kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Moja moja. Hiyo ni kweli.
Mbona saa hii huwa tunapewa majina mbili mbili ama tatu?
By the way, By the Adam Eve.
Kierere ni ya nini? Mi naona nikiandika kitabu
Ama ufungue kanisa.
Na niulize, kwa Biblia si wife wa Lot aligeuka akakuwa mawe ya chumvi?
Hiyo ni kweli.
Nani aligeuka kuconfirm? Wa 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 wa.
Fungua shule ya theology. Wewe umetosha profesa. Fungua hiyo kitu. Fungua hiyo kitu.
Acha niulize kitu ya mwisho.
Uliza.
What if ndoto ni kufikiria ukiwa umelala? Mimi nimeenda.
Oversleeping.
Ninasikia hiyo, hiyo inafaa iwekwe kwa nini?
Oversleeping.
Wa akili mingi huondoa maarifa.
Profesa.
Acha nikafiche hii akili wasiniroge.
Achana nayo, huwezi elewa.
Nini profesa?
Unaona ukitaka biashara yako ya charcoal ishike vizuri, unafaa kuifungua Koinange Street. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Juu kuna makahaba.
Koinange.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Walai tena.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Mimi nitaandika kitabu.
Ama ufungue kampuni ya kutengeneza makaa. Kwani iko nini?
Ndio hiyo. Na watu wenye wananunua makaa huko auweke wapi mahali?
Kwani
Hakuna mfuko. So usije usichunge usije ukamwaga.
Inaeleweka.
Na mbona hii haiko kwa news?
Inaeleweka.
Hiyo si point ya kuexplain hata kidogo.
Inaeleweka.
Na biashara huko imepanuka. Guess wanatumia nini kulipa?
Wanatumia nini?
Pochi.
Hiyo ni 180.
Hiyo iko kwa news.
180 degrees.
Hiyo hata inafaa iwekwe kwa redio.
Poaching.
Poaching.
Hiyo ni wizi wa kimabavu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Huyu jamaa Huyu jamaa amesoma.
Wacha nikaandike kitabu.
Huyu jamaa amesoma.
Huyu jamaa anasonga. Wa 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 wa. Yeah. Hello.
Hello. Aki babes, unianulie hizo nguo zenye nilikuwa nimeanika jana asubuhi.
Ati nikuanulie nguo? Wa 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 wa. Ah,
Ngoja ngoja, si hizo ni gari za nini za Safari Rally nasikia hapo kwa background.
Hapana, si gari ya rally. Ni gari ya good news. Inasema Binance is launching their 65th project on the Binance Launch Pool na inaitwa Nillion ama Nil. Na imagine from 21st of March to 24th of March 2025 unaweza stake BNBs, FDUSD ama USDC ndo uearn hizi rewards za Nil.
Aha.
Na kuparticipate ni rahisi sana. Una download the Binance app, then una complete KYC verification, and then after hapo una log into Binance and then unaenda kwa launch pool section. Ukifika kwa launch pool sasa una deposit BNB, FDUSD ama USDC ndo uweze kuearn hizi rewards. Unajua their location is super amazing. Niko sure kila mtu atapata kakitu.
Unafanya tu na simu ama na kompyuta unafinya finya laptop.
Na imagine Binance is the first platform yenye ina launch Nil token. Ndo maana hata nakupea advantages za kuparticipate. Uko na high reward potential na pia utaearn Nil before hata ilaunchiwe.
Ama fanya hivi, si tukipatana home utanionyesha? Nasikia madhe ananiita nikaa anataka nioshe vyombo.
Okay. Sawa, don't miss out. Make sure you sign up using the link on my bio. Thank you.
2 hours later.
Huyu ni huku anaosha vyombo. Kumbe pia huyu ako huku. Si mungeniambia. Ni mungeniambia ako huku.
Hii bro, mbona mwalimu mgeni anaitwa Mr. Magambo? Sasa huyu anakaa mkali lakini sasa unajua ukishakuwa mkali.
Class. I am your new teacher, Mr. Magambo, and I'll be taking you from this term to the other one. Are we together? Yes. These are your results za nimepatiwa na mwalimu wenu za last term. Bwana Moses, where are you? Moses? Moses, na unaanguka CRE. Maswali ya burning bush na kushinda na nimesikia kwenye ulitoka ulichoma shule. Are you serious? Makao? Makao ni wewe? Na unapata results kama za ng'ombe. Ndio maana walikuita Makao.
Hapa naweza athirika hata naweza kufa kwa sababu naangalia na mahali pa hatari.
Ha? Haya, next, Bahati. Wewe ndio unaitwa Bahati. Bahati lakini mbaya. Unaweza pita mtihani kweli? Na mbona hujapita? Ah, unataka tukuite Peter? Victor Makao. Oh, Victor Mokaya. Ni wewe?
Where is the victory in your results?
Itakuja tu be victorious.
Itakuja?
Yeah.
Ikuje staff room tu hivyo hivyo. Tufuatane. Kila mtu achukue kiboko yake, tupatane staff room. Haraka haraka.
Lakini hizi ni viboko kama ni vitu za vita.
Twende, twende. Kila mtu achukue kiboko yake.
Eh.
Twende.
Hadi chuma.
Eh.
Eh.
Hiyo ndo tunamenyana. Hii mnaachia nani? Eh? Eh?
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo.
Niko
Nilikuwa nasema yes. Unaona mtoto akizaliwa akiwa mdogo anafaa kutoka mbio, apige somersault, aguze chini.
Somersault, Chini.
Unajua kwa nini? Juu ni mtoto mchanga.
Mtoto mchanga. Land grabbing.
Hiyo inafaa iwe kwa news.
Kabisa.
Kitu kingine nilikuwa nasema, unaona pesa za kutibu viungo za mwili kama magoti inafaa iwekwe kwa joint account.
Banking.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Tufungue bank.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Nitafungua kitabu.
Tufungue World Bank.
Twende tukaandike kitabu.
Ama hata iwekwe kwa redio.
Mbona wanasemaga education is the key na mwizi mwenye anafungua nyumba yako hajasoma?
Hiyo ni deep.
Lakini kine
Akili mtu wangu. Lazima ujiulize maswali zingine ndio ukue randa. Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni deep.
Andika hiyo. Andika hiyo, itakusaidia ukitengeneza mtihani wa chekechea. Iandike.
Really further studies.
Wasanii wa Kenya wananishtua sana.
Mbona?
Unaingia YouTube unapata Nadia Mukami wametoa wimbo na Bahati, alafu wameiandika Nadia featuring Bahati.
Hiyo ni wizi.
Mbona anamficha kama wako kwa wimbo moja?
Hiyo ni wizi.
Sio hivyo buda.
Mbona anamficha na tutamuona kwa video?
Kuficha si ni mkiimba ni wewe na yeye partner.
Ah, hapana.
Haiwezi kuwa.
Kama ni kuficha, ufiche kitu ikuwe siri.
Hiyo ni kweli.
Hakuna haja useme featuring na unatuonyesha.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli. Watu si wajinga.
Andika hiyo, itakusaidia wimbo ikipata views.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali hapa.
Hiyo ni view sasa.
Hey.
I have seen your CV.
Yeah, thank you.
You can do the job.
Yes.
You're welcome.
Thank you so much.
Karibu sana.
Unajua nimetafuta kazi nikakosa.
Hey.
But now that I have it, wacha nifanye.
Very nice. You're welcome. Changamka, changamka, changamka. Hapa nataka watu wanachangamka. Waiter. Excuse. Changamka.
Hello. Nishapata kazi. Ai. Hey. Kwani unatafuta kazi wapi? Kuwa serious bwana, mimi nishapata. Okay, sawa, fanya hivi. Ah, wewe si
Jesus. Jesus. Jesus.
5 years of madness.
God have mercy upon us.
What are you saying?